Hiyo habari ya tusubiri tena uamuzi ufanyike, mna ushahidi wa kutosheleza? Yes or no? If yes, information to the High Court. If no, enter immediate nolle prosequi. Ndio sheria. Huu uamuzi gani ili iweje? Kama ni 6 hamna option ya kufanya nini? Ya kuenter nolle prosequi kwenye under this. Your option to enter nolle prosequi is 246(5). Hamna ushahidi. If you go to 246(6), you prosecute. Kwa hiyo mheshimiwa, kama wanataka 246, waamuru wapeleke hiyo information mahakama kuu. Tusicheleweshane. Magereza sio mahali pazuri, especially ukiwa death row, sio mahali pazuri. Kama ushahidi umekamilika na mnasema upo, twendeni mbele tukapambane huko. Kama hautoshelezi, enter nolle prosequi now. Hilo ni kuhusiana na hivyo vifungu viwili mheshimiwa. Mheshimiwa, ni kweli kama ambavyo amesema wakili wa serikali mkuu, kila kesi ina mazingira yake. Ni kweli mazingira ya Gray Likungu Mataka yetu, upelelezi ulifanyika kabla washtakiwa hawajakamatwa. Washtakiwa wamekamatwa April 1970 na immediately walipokamatwa kesi ikaanza. Upelelezi ulishakamilika. Walikuwepo washtakiwa 9. Ndio mazingira ya kesi. Matukio yaliyokuwa yanalalamikiwa yalifanyika Uingereza, Kenya, Tanzania. Ndio mazingira, ndio circumstances of Gray Likungu Mataka. Na ilichukua miezi 6 na siku 17 kwa mujibu wa President Dufus wa Court of Appeal of Eastern Africa. Mazingira ya Hatibu Gandhi Hati McG yalikuwaje? Matukio ya uhaini waliokuwa wanalalamikiwa nayo yalifanyika kati ya Novemba 82 na Januari 83. Walikamatwa January 8th, 7th and 9th. Upelelezi ushakamilika, ndio wakakamatwa. Kesi ikaanza baada ya kuwa upelelezi umekamilika. Mazingira yale ilikuwa kesi ya mashahidi 140. Matukio yalifanyika Kenya, Lugalo, Kigamboni, Tabora na Chingwea kwenye kambi za jeshi. Watuhumiwa walikuwa military officers. Ndio mazingira ya kesi. Yet, kwa mujibu wa Chief Justice Nyalali, it took a year and 17 days. Mazingira ya kesi hii ni tofauti na yale, mheshimiwa. Ni tofauti. Mazingira hapa yakoje? Mshtakiwa ni mmoja. Tukio linalolalamikiwa limefanyika siku moja kwenye mkutano uliohudhuriwa na wanachama, waandishi wa habari, umetangazwa mtandaoni live. Live. Wameyachunguza kwa siku 4. Ndio siku ya 5 wakanikamata. Kwa hiyo wanachunguza kitu ni mazingira gani ambayo yanafanya tuwepo hapa mpaka sasa hivi, kama sio njama au uzembe ambao nimeuzungumzia.
Kama sio njama au uzembe.
ST Bongo, nyumbani kwanza.